Yes, mambo vipi mtazamaji BINA TV popote pale ambapo unatufuatilia. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea zile update kuhusiana na yale matukio ambayo yanafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Jina langu naitwa Jackson Jambele Bizmani na kwa imekaa safi kabisa. Karibu kupitia Bina Update kupata zile undani kuhusiana na yale mastori ambayo yanafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Ebana, itoshe kusema tu mambo yanazidi kuwa mambo. Na leo kupitia Bina Update nakwenda kuletea kuhusiana na safari ya Marumo Gallants ya CAF Confederation Cup 2022 kuelekea 2023, kuhusiana na zile rekodi ambazo Marumo Gallants imeweza kuweka. Tunafahamu kwamba hawa Marumo Gallants ni wapinzani wa Young Africans kuelekea mchezo wa nusu fainali. Sasa hizi hapa ni rekodi ambazo Marumo Gallants imeweza kuweka kupitia CAF Confederation Cup kwa mwaka 2022 2023. Ilikuwa na michezo takribani 12 hadi kufika nusu fainali. Wameshinda michezo takribani 8, lakini pia wamesare ama wamedraw mchezo mmoja na kufungwa mechi 3. Amekutana na Elgeco Plus akaipiga nje ndani, aggregate ikasoma 4-0. Akutana na Al Ahli Tripoli ugenini kafungwa 1-0, lakini pia nyumbani akashinda 3-0. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Marumo Gallants ni wabaya zaidi pindi tu wanapocheza katika dimba la nyumbani kule nchini Afrika ya Kusini. Baada ya kuwatoa Tripoli akafanikiwa kutinga hatua ya makundi. Sasa baada ya kutinga hatua ya makundi akafanikiwa kucheza na Al Akadal na kufanikiwa kushinda kwa jumla ya mabao 4-1, ilikuwa ni nyumbani. Akaenda Santi Lupopo akaifunga 2-1 kwao. Akafungwa na USM Alger ugenini kwa idadi ya magoli 2-0, lakini pia marejeano au marudiano akafunga USM Alger mabao 2-0 kule nchini Afrika ya Kusini. Akapigwa na Al Akadal 4-1 away. Akampiga Lupopo tena 3-2, akamaliza group stage akiwa na pointi 12. Robo finali kacheza na Pyramids away, katoa sare ya 1-1. Walivyoenda South Africa akawafunga jumla ya goli 1-0. Na hii ni rekodi ya Marumo Gallants kuelekea mchezo wa nusu fainali dhidi ya timu ya soka Young Africans kutoka hatua ya mtoano group stage, lakini pia katika hatua ya robo fainali, na sasa wametinga hatua ya nusu fainali ambapo wanatarajiwa kuingia dimbani dhidi ya timu ya soka Young Africans, ambapo mchezo utaanza katika dimba la Benjamin William Mkapa na kwenda kurejeana katika nchi ya kule South Africa. Je, Young Africans wanatakiwa kujipanga vipi kuhusu mechi hii kuhusiana na Marumo Gallants? Na jamaa wanaonekana ni wazuri zaidi pindi tu wanapocheza katika dimba la nyumbani, na wamekuwa na consistency nzuri ya kufunga magoli mengi, yani idadi ya magoli yakiwa katika dimba la nyumbani bwana, Marumo Gallants amekuwa akiwa na consistency ya kufunga magoli mengi. Tunaitazama Young Africans ambayo inakuwa na matokeo hafifu pindi tu anapocheza katika dimba la nyumbani. Sasa anakutana na watu ambao wana uwezo mzuri wa kutumia pitch, yani wa kutumia dimba la nyumbani vizuri. Marumo Gallants wana rekodi nzuri. Sasa Young Africans anaonekana dhahiri shahiri kwamba ni wazuri katika kutumia zile away, yani kucheza, ni wanafahamika zaidi kwa kucheza vizuri wakiwa katika dimba la ugenini. Sasa anakutana na Marumo ambao nao katika dimba la nyumbani ni wazuri, yani ni wazuri kabisa katika kucheza katika dimba la nyumbani. Na tunafahamu South Africa hii imekuwa ni moja kati ya ligi bora kabisa, na pia tunafahamu inazalisha timu bora, timu kama Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, japokuwa kwa miaka hivi karibuni inaonekana kabisa timu hizi zikiwa zinashuka, zikiwa zina drop kupitia vile viwango ambavyo Walikuwa wakivionyesha kipindi ambacho kilipita. Sasa Young Africans wanaingia na Marumo Gallants, mechi ambayo ni ya muhimu kwa klabu ya soka Young Africans kuweka rekodi katika nchi ya Tanzania kuwa timu pekee, lakini pia wakilishi pekee kufika katika hatua ya fainali. Lakini pia ni hatua nzuri kwa Marumo Gallants kwa sababu hana cha kupoteza, kwa sababu ukienda katika ligi ya South Africa, Marumo Gallants inaonekana kabisa ni timu ambayo haikufanya vizuri katika ligi kuu soka nchini South Africa kwa msimu huu hapa. Karata yako ni ipi kwa ambao unatufuatilia kupitia BINA TV? Drop your comment then tunakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Mimi naitwa Jackson Jambele, Bizman inakuwa imekaa safi kabisa.